Yaani si una filimbi basi pia tukelele. Yaani pia tukelele ili mradi pale ndani pawe pana tochi, pawe pana tochi zimewashwa, moshi unafuka juu huko, kelele. E bana, nawahakikishia mimi Rivers nimempost yule msemaji wao, simemwona yule babu yule. Yule babu wa Rivers, nimemwona yule msemaji wao. Na yeye akaniambia bana, nyinyi mna bahati Tanzania. Klabu zenu zimeajiri watoto. Sisi huku umri wako huo huko newsroom unatumwa story huko. Kama TFF ya Nigeria ndio unatumwa. Wewe kate story TFF kule. Kashangaa bana, afisa habari wa Yanga ndio huyu hapa, ndio huyu yeye akaita chemba. Oh, una umri gani wewe? Kama vipi kwani? Mbona mtoto? Kaambia mzee vipi? Tupo kazini wote bana. Yule bwana ameniambia wamefuatilia Young Africans wakiwa wanacheza nyumbani, mashabiki wao wanamzuka sana. Kwa hiyo wana hofu na mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi tuitumie kama advantage hiyo. Yaani filimbi ile pia. E bwana, hatakiwi mtu kukaa chini. Tena niwaambie mashabiki wa Yanga wenye tabia, watu wanasimama nasema wewe kaa chini unanizuia. Wewe Jumapili hatukuhitaji sisi kwa Mkapa. Tunataka 15 minutes za kwanza kila mwana Yanga anayekuja uwanjani kwenye historia hiyo asimame. Kila mwana Yanga anayekuja Jumapili 15 minutes za kwanza twende juu wote. Huna moshi wewe nione mimi. Na kwa hisani ya Wydad ipo. Una sehemu ya kupata smoke yako njoo nayo. 15 minutes tochi ziwashwe, moshi ufuke, kelele zipigwe. Dakika 15 nawahakikishia sisi. Mwenyezi Mungu atakuwa ametusaidia. Itatulipa tutakapopata magoli yetu. Tukatofaa mechi na Mazembe. Mungu atusaidie. Na naamini mashabiki wa Young Africans wanakwenda kulitimiza hili. Na hili litakuwa jambo la kwanza kwenye atmosphere ya Benjamin Mkapa. Hamjawahi kuliona, mtaliona siku hiyo kwa mara ya kwanza. Sasa wiki hii plani za hamasa zikoje kuelekea kwenye hii mechi? Siku ya Ijumaa panapo majaliwa. Nimehitaji Ijumaa bila kukusudia. Yaumul Jumaa. Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa. Sisi ndo tutazindua hamasa zetu. Ijumaa mchana maeneo ya Tandika. Tutawatangazia location maalum, lakini ni Tandika. Tunakwenda kuzindua hamasa zetu mchana Young Africans. Yaumul Jumaa, tumechagua siku ya Ijumaa mahsus kabisa kuzindua hamasa za Young Africans. Ili tufurahi mchana, tufurahi na usiku, hata kama msemi. Tunakwenda kuzindua hamasa zetu Tandika siku ya Ijumaa. Tutafanya mabalaa mengi sana kule. Mengi kuliko tutafanya balaa mengi kule. Sababu ndio mchezo wetu wa kihistoria kuelekea kwenye nusu finali. Jumamosi tumeweka magari matatu wilaya zote za Dar es Salaam. Magari matano kote Dar es Salaam yatakuwa yanapita yanauza tiketi kote. Yaani sasa wewe Jumamosi, sababu tutakuwa tuna jogging yetu asubuhi hapa. Kwa hiyo baada ya jogging, kama unapata shida kwenda vituoni, wewe tulia tu. Gari itakupitia pale. Unanunua tiketi yako mzungu 5,000 unakuja Benjamin Mkapa. Unanunua VIP 30 unakuja Benjamin Mkapa. Yaani wewe magari yatembea siku nzima kwa ajili ya kuuza hizo tiketi. Nataka wana Yanga wote ukose sababu yeye kushindwa kuja kwenye usiku wa kihistoria. Kwa hiyo wiki hii tuna mambo machache tu hayo ya hamasa. Tuna Ijumaa, maana leo tutapumzika. Kesho Alhamis tulikuwa tunataka tufanye rehearsal. Tunasubiri wale wenzetu wa Kivumbi na Jasho kutoka Kongo kama watakuwa wamewasili, tutapiga rehearsal, tutawaita waandishi, lakini hiyo haijakuwa bado haijathibitishwa. Kwa hiyo Ijumaa ndio official tunakwenda kulaunch hamasa zetu. Jumamosi tuna jogging, tuna hamasa ya kuuza ticket wilaya zote, alafu Jumapili ni Kivumbi na Jasho. Hiyo ni ratiba ya wiki hii kwenye hamasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans tuweke mfano jamani, tukateni ticket mapema, tuje Benjamin Mkapa, tuje tushangilie, na ninaamini tumekuwa na mchango mkubwa kwa timu yetu kwa mashindano haya Afrika msimu huu, tumekuwa tukiwa support, na hii ndio siku ya wao kwenda kutujibu kwa kupambana kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya nusu finali inshallah. Natamani kuona timu za Tanzania mbili kwenye hatua ya nusu finali, mimi kama Mtanzania, lakini nikikumbuka uhalisia nafunga kinywa changu kwa sababu Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu, usimuombe usio maliziani. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ningetamani tuwe na timu mbili, kama kwa robo finali tuingie robo finali, tuwe na timu mbili kwenye nusu finali. Lakini nikikumbuka imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako, nafunga kinywa changu, Mungu ataamua itakavyotaka kuwa. Tutapokea kama Watanzania yote, tutayapokea ya kheri na ya shari, tutayapokea, tutasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kilanga komo nyumbani. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali, tumalize hili jambo. Mimi na nyie tutaimba pamoja hapa Kivumbi na Jasho. Sasa ule wenu msitikie. Mimi na nyie tutafunga press ya leo kwa kuimba Kivumbi na Jasho. Maswali?
Ali, kumekuwa na taarifa za mchungaji Mashimo, unazitukuliaje?
Taarifa za nani?
Mchungaji Mashimo
Ah, mchungaji Shimo, yule sio Mashimo, ni Shimo. Mchungaji Mashimo bwana. Mimi ni kijana mdogo sana kwa mchungaji Mashimo. Baada ya press conference nikaifuatilia ile press conference yake, na Mwenyezi Mungu yule bwana amempa kipaji. Unajua kile ni kipaji kuzungumza kwa kubwata. Kile ni kipaji. Ndio maana bwana akizungumza mishipa ya shingo inamtoka yote. Nikafuatilia ile press yote, huyu hoja yake ya msingi ni nini? Nikagundua kumbe hapa issue ni maokoto. Yaani issue ni maokoto. Ikawa bwana kapiga piga maneno, wiki haijakaa sawa kwenye sadaka. Kosa anataka Yanga tumpe sadaka. Sasa mimi ni kijana muungwana. Nimefika hapa nimeomba namba yake, mmenipa, nimemtwangia, nimejitambulisha, kakata simu. Mimi lengo langu nimchangie, kama ana buku tatu, buku nne nimchangie. Kataka sadaka, nimchangie.
wanasema kuna utata jinsi ambavyo umejitambulisha.
Ah, yeye amesema anafahamika mpaka wapi? Mbinguni. Nikamwambia Gabrieli hapa malaika nimekupigia simu, nikutumie kwa namba hiyo hiyo. Anashangaa Gabrieli gani? Sasa mbinguni gani anafahamika? Eh bana, yes kasema mpaka mbinguni anafahamika. Nimempigia juzi mashuhuda, bana Gabrieli malaika hapa, nikutumie kwa namba ipi? Wewe Gabrieli gani? Nikamwambia he, wewe si malaika unafahamika na mbinguni. Kakupigia Gabrieli sasa hapo, zungumza naye. Kakata simu kakimbia. Mwambieni mchungaji namba yangu ndio nilompigia mwisho 15. Maokoto yapo nitampa. Si anataka sadaka, tampa buku tatu, buku nne nitampa. Apate kutulia kidogo. Maana yake unajua inampea kimuhemuhe Yanga, inampa kimuhemuhe. Kwa hiyo tumtulize na maokoto atulie. Kuna watu wengine mpaka maokoto.
Anasema Yanga timu yake, anasema Yanga timu yake.
Kweli nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Hajakosea, yule ni Yanga kwa sababu nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Ila bahati mbaya kwenye mambo ya kimaisha kwa mtu anaweza akakengeuka kaenda huko kaenda huko kaenda huko, baadaye anarudi kote nyumbani. Kwa hiyo sisi kama ni Yanga tunamkaribisha na hatuna shida naye. Kama issue ni maokoto tutampa, wala sio na shida. Swali lingine?
Yaani haufikirii kumpa ofa ya tiketi akaja kutazama?
Tiketi? Hawezi kupata tiketi. Yanga wenyewe wanunue tiketi, tumpe yeye Mashimo tiketi. Tiketi hawezi kupata. Atulie tu afanye mahubiri huko, eh? Karibu.
Asante. Yanga amekuwa na programu ya kuhamasisha wanachama kuchangia tiketi kwa ajili ya watu ambao wanachangia damu. Pengine hii kama Yanga mnaipa nguvu gani na mnategemea nini kwenye mchezo huu kupitia hii program?
Eh bana, umenikumbusha kitu cha msingi kweli ndugu yangu. Asante sana bana. Eh bana, tuna hamasa hii inaendelea sasa hivi mtandaoni. Siku ya tarehe 28 kama mnafuatilia, tulifanya siku tunazindua hamasa yetu tunaenda Nigeria. Niliwaambia hapa Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kuna kampeni ile ya kupinga mambo ya ukatili na unyanyasaji. Kwa hiyo hamasa yake, yani uzinduzi wake ni siku ya tarehe 28 pale Leaders. Wakateua Young Africans tuwe mabalozi wa hiyo kampeni, na sisi ni timu ya wananchi tukalipokea hilo ombi lao, tumekuwa mabalozi wa hili zoezi. Sasa pale Leaders Club tarehe 28 pana shughuli nyingi zinafanyika pale. Kuna watu watakuwa elimu pale na kila kitu na kila kitu na kila saa. Kuna tukio la pia la kuchangia damu. Kwa kuwa sisi Young Africans ni club kubwa, club ya jamii, tumeshawahi kuchangia damu kwa mafanikio makubwa kabisa hapa Jangwani na kule Mloganzila. Tutashiriki pia tarehe 28 kwenye zoezi la uchangiaji damu pale Leaders Club. Sasa hili zoezi linakwenda sambamba na kumpa zawadi yule shujaa ambaye anakuja kuchangia damu. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, makampuni na mataasisi mbalimbali, kwanza niwapongeze sana kwa mwitikio mkubwa ambao mmekuwa nao mpaka sasa hivi wa kununua tiketi kwa ajili ya kugea kwa hawa mashujaa wetu. Kwa hiyo ni wao mashabiki wa Young Africans ambao mmeumbwa na uungwana wa kusaidia wengine, Tunawakaribisha Leaders Club siku ya tarehe 28 mje mchangie damu. Kwa hiyo ndugu yangu, kujibu swali lako, hili zoezi ni muhimu sana, tujaliacha na tunaendelea nalo mpaka sasa hivi. Naona mwitikio ni mkubwa wa watu wanaendelea ticket kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Swali lingine tafadhali. Nani? Jeni, karibu.
Ali, moja kati ya interview ambazo umefanya siku ya leo imenukuliwa ukizungumza kutoa sababu ya beki wenu wakati Mamadou Doumbia kuto kucheza kwenye kikosi cha kwanza ni lugha, kushindwa kuelewana na wenzake. Sasa kumeibuka mijadala kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kabla hamkumsajili na maana hamkufanya scouting ya kutosha ama ni nini? Tuweke sawa kwenye hili.
Mjadala amedua ametoa kijamii, mjadala imeibuka.